Haya, kule kwa wananchi wenyewe wanasema kwamba msimu huu ni burudani, msimu huu ni raha tu. Kile ambacho walikuwa wanakitaka wanasema kwamba msimu huu huenda kikatimia au wakatimiza kwa namna ambavyo wanaamini jinsi ambavyo waliweza kufanya usajili na aina ya wachezaji ambao wapo katika kikosi hicho cha timu ya wananchi. Sasa kuna taarifa hapa kuhusiana na majembe ambayo yametajwa kwamba yanampa kiburi zaidi kocha Nasreddine Nabi kwa hivi sasa pamoja na benchi zima la ufundi la klabu hiyo ya timu ya wananchi, wakati huu ambako wanaendelea na mazoezi wakijifua kule kambini kwa ajili ya kuendelea kuweza kucheza michezo ya ligi kuu ya Tanzania bara. Ni kina nani hao na jeuri inatokea wapi, kwa nini? Lakini pia kuna baadhi ya wachezaji ambao walikuwa na majeraha au walikuwa wameumia, wameanza kurejea kwa mujibu wa taarifa ambazo wameweza kuweza kuzitoa au kwa mujibu wa taarifa ambavyo zipo. Karibu sana kwa kusubscribe, utakuwa wa kwanza kila siku na kupata taarifa hizi kila utakapokuwa ukitufuatilia. Ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako au mtu mwingine yote wa karibu yako. Nipo tayari mimi kuweza kukufahamisha kila ambacho kinaendelea kwa hivi sasa. Ni jeuri tu kwa kwenda mbele kwa hivi sasa. Mashabiki wa timu ya wananchi bwana wamepata taarifa, na taarifa njema ni kwamba ni kurejea kwa baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wamepata majeraha, akiwemo mabeki wawili ambao walikuwa nje kwa muda mrefu sana, na salamu hizo pia zimefanya kocha Nasreddine Nabi kuweza kutaka na kutamka kwa sasa kwamba presha yake imeshuka na anatengeneza kikosi kitakachoweza kuwapa raha mashabiki zaidi, ama timu ambayo itakuwa inatoa burudani katika kila mchezo ambao watakuwa wakicheza. Na hii ni taarifa njema, naweza kusema hivyo, au ni jambo zuri. Yasini Mustafa ametajwa amerejea, aliyekuwa majeruhi kwa muda mrefu tangu msimu uliopita, lakini raha zaidi ni kuna beki wao mpya upande wa kushoto David Bryson pia ambaye ametajwa kuweza kurejea kwa mujibu wa taarifa ambazo zimeweza kuweza kutolewa na Bryson. Alisajiliwa kutoka KMC, hajawahi kucheza mchezo wote mpaka hivi sasa mkubwa na kuonekana kwa mashabiki wa timu hiyo zaidi ya kuweza kucheza mechi za kirafiki kule Avich ambako ndo kambi ya Yanga tunafahamu huwa wapo kule, na pia michezo hiyo ya kirafiki wamekuwa wakitazama tu mabosi pamoja na benchi la ufundi. Hata hivyo pia mabeki yao sasa hivi wameanza kufanya mazoezi ya nguvu kwa mujibu wa taarifa, pamoja na wenzao wakiwa kamili gado kwenye uhakika zaidi kwamba sasa huenda wakarejea katika kikosi cha kwanza. Bryson ambaye amewahi kuanza, hajawahi kuanza, lakini Mustafa pia ambaye kwenye msimu uliopita alikuwa ni beki tegemezi ama alikuwa akipambana sana. Kocha Nabi ameweka wazi kwamba amfurahi kurejea kwa mabeki yao na sasa hivi anakwenda kuweza kuimarisha upande wa beki ya kushoto uliokuwa ukilindwa kwa mechi za hivi ulikuwa ukilindwa kwa mechi za hivi karibuni na beki wa kulia Kibwana Shomari. Kocha Nasreddine Nabi anasema kuwa hataki kufanya haraka kuweza kumpa nafasi Bryson kutokana na kutokumaliza program maalum aliyotaka ipitie kabla ya kuanza mechi za ushindani, na kusema kwamba Bryson ni beki bora ambaye atakwenda kuleta ushindani mkubwa kwa upande wa kushoto, na amethibitisha hilo katika michezo ya kirafiki aliyoicheza akiwa na Yanga. Ndicho ambacho anakiamini kocha Nasreddine Nabi, kocha mkuu wa kikosi cha Yanga. Anasema mashabiki wengi walikuwa wanadhani mimi sitaki kumchezesha Bryson, lakini sikutaka kumuumiza zaidi. Alitakiwa kupitia hatua mbalimbali ili awe sawa kucheza mechi za ushindani. Ndicho ambacho amesema Nabi, na kusema kwamba nimemwona katika mechi zetu tatu za huku na beki mzuri, anasema atakayekuja kushindana vizuri na wenzake Yasini na hata Deyun Saleh kwa upande wa kushoto, ndivyo ambavyo wanasema. Na tangu kuumia kwa mabeki hao wawili, Nabi alikuwa akilazimika kuweza kumtumia Adeyun kwa upande huo, ingawa kwa hivi karibuni katika mechi za ligi kuu alilazimika kuweza kumhamisha Kibwana na kucheza upande huo wa kushoto. Kwa hiyo ilikuwa ni kutokana na baadhi ya wachezaji kuwa majeruhi, hasa mtu kama Yasini. Yasini Mustafa alikamua sana msimu uliomalizika ama msimu uliopita, ni miongoni mwa mabeki bora sana au miongoni mwa usajili ambao Yanga waliofanya, naweza kusema kwamba ulijibu au umelipa. Mshambuliaji wa zamani pia kikosi hicho cha Yanga Harry Morris amesema kwamba kurejea kwa Mustafa ni jambo zuri, lakini kutakuwa na vita ya kuweza kuwania namba, maana anasema Bryson ni mzuri na alikuwa akimfuatilia akiwa kwenye kikosi cha KMC, hivyo uwezo atakaoonyesha Yanga pia kutampa nafasi na yeye kuweza kucheza. Mustafa amerejea ila bado hajawa fiti kucheza moja kwa moja, japo sijamuona, ila kiuhalisia lazima iwe hivyo na yeye atakuwa na uoga wa kuweza kuumia. Anasema wanatakiwa wawe kwenye kiwango kizuri cha kuweza kupiga cross, kwani ndio tulichokikosa kwa hivi sasa. Anasema namfahamu vizuri Yasini na anajua kuweza kushambulia, huku silaha yake kubwa ikiwa ni cross zake za mguu wa kushoto, na Kibwana anatakiwa ajiangalie kwa sababu yeye kule sio namba yake, alienda tu kuweza kusaidia. Kwa hiyo wachezaji wamerejea ama majembe yameweza kuanza kurejea, wale walikuwa wako majeruhi. Yasini Mustafa, wangapi wanakubaliana na mimi kwamba Yasini Mustafa ni miongoni mwa mabeki bora sana ndani ya kikosi cha Yanga? Ukiniuliza mabeki bora ndani ya Yanga, basi nitakutajia Yasini Mustafa, lakini pia nitakutajia bwana Job, miongoni mwa mabeki ambao mimi na wakubali sana, Dickson Job pamoja na Yasin Mustafa, watu wa kazi sana hawa, watu ambao hawataki masihara wanapokuwa hapo kazini. Karibu sana, unasemaje? Mtazamo wako ni upi? Big up sana kwa kila mmoja ambaye ameendelea kuweza kutufuatilia na kuweza kuacha maoni yake kwenye taarifa zetu mbalimbali. Acha ni toe big up kwa watu wachache, big up kadhaa hapa. Big up kwa Hussein Nguogani, alafu big up kwa Malko Bulili, asante kuendelea kuweza kutufuatilia. Big up pia kwa Beni Kasele, Beni Kasele, nimeona pia maoni yako, asante. Zeruna Mwanajimbo, mwanafamilia mkubwa sana wa Voice Kitaa TV na wengine wengi. Taarifa bado ni nyingi sana, kuna vitu ambavyo vinaendelea bado ambavyo utakuja nikufahamishe na huvi fahamu. Rahisi sana ili kuendelea kuweza kuzipata taarifa hizi kila siku na kila wakati. Karibu sana, jiunge tu kwa kusubscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa mwanafamilia na zitakufikia. Nikutakia wakati mwema.